La uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako na katika maisha ya kanisa sio ombi, ni amri. Lakini leo nataka nifundishe kitu kidogo sana lakini chenye nguvu sana, majina ya Roho Mtakatifu. Leo nafundisha kuhusu majina ya Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya hapo kuna kitu nataka nikiwekee msingi kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Niliongea siku moja hapa nikawaambia hivi, huwezi kunitenganisha mimi na roho yangu. Yaani roho yangu ndio mimi. Na siku roho yangu itakaponitoka itatamkwa na kusema kwamba Josephine ametutoka au hayupo. Utagundua mimi sio mwili tu, ni zaidi ya mwili. Sasa Mungu Baba, Jehova Mungu tunayemwabudu, ndiye Roho. Hii Roho ya Mungu tunayezungumzia, Roho Takatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Nikawaza jambo, nikalifikiria sana. Nikajaribu kufikiria uungu na umilele wake. Mungu amekuwepo milele, hanaga mwanzo, hana mwisho, wala hana baba, hajawahi kuzaliwa. Mungu amekuwepo, ni Mungu. He is sovereign. Yeye ni mkuu kupita wote. Amekuwepo milele. Lakini mwanadamu alipoanguka pale Edeni, ukifikiria kwamba Mungu ndio alianza kupanga mpango wa wokovu pale, Mungu wetu ni mkuu mno. Alikuwa ana mpango tayari. Kwa hiyo alichofanya, alivaa mwili akaja kwetu kama mwana wa Mungu Yesu Kristo, Mwokozi wa wanadamu. Akakaa kwetu, akatenda miujiza mingi, akaokoa, akaponya watu na magonjwa yao, akafa, akafufuka. Niseme akazikwa, akafa, akazikwa, akaingia kuzimu, akafanya yale ufanya, akamnyang'anya ibilisi funguo. Mnajua hizo ratiba zote. Lakini Biblia inaonyesha pia kwamba alipokufa alifufuka. Hebu mpe Yesu makofi makubwa kabisa. Tuhubiri pamoja basi. Sawa eh? Ehe, akafufuka. Unajua mara nyingi tunazoea mambo. Lakini nataka nikwambie kama Yesu hakufufuka, kusingekuwepo na kanisa leo. Kusingekuwa na ushindi, kusingekuwa na uponyaji ule tunaosema ya kwamba anatuponya kila siku. Ndugu yetu Dennis hapa alikuwa anaimba, sio alikuwa anaimba, sio alikuwa anaongea, akasema kwamba sio kwamba hatuugui au hatupiti katika bonde la uvuli wa mauti. Tunapita, lakini sisi tofauti yetu ni kwamba sisi huwa tunavuka salama. Yeye hushuka akatuponye. Huyo ndio Yesu mfufuka. Haleluya. Sasa Yesu alipofufuka kama binadamu, kama mtu, aliondoka katika dunia hii akapaa, akavaa mwili wa umilele, akapaa akaenda mbinguni. Sasa utaangalia ile cycle. Ilianza mbinguni milele, Mungu akashuka kama Yesu, akavaa mwili akakaa katikati yetu, akaondoka. Sasa hapo ndipo palikuwa panatokea tatizo kubwa sana. Na nikasema kama angeondoka tu hivi hivi tukabaki watupu watupu, Biblia inasema tungekuwa yatima. Maana yeye aliongea na wanafunzi wake akamwambia, sitawaacha yatima, nitakuja kwenu, nitakaa na ninyi, nitawasaidia mambo yenu, nitawaponya, nitawabariki, nitawasaidia. Akarudi tena kama Roho Mtakatifu. Mungu yule yule. Mpe makofi ya heshima, maana anastahili heshima na utukufu. Mungu yule yule aliyekuwepo milele kama Mungu, akavaa mwili, akaja kwetu kama Yesu, amerudi kwetu kama Mungu Roho Mtakatifu. Na Mungu Roho Mtakatifu Bwana ndio kila kitu kwa kanisa.
Hatuwezi jambo lolote bila Mungu Roho Mtakatifu. Na nikwambie tu ya kwamba hata wewe hauwezi chochote kama hautajifunza kumtegemea Roho Mtakatifu. Na ukijifunza kukaa mkao wa kumtegemea Roho Mtakatifu na kumshirikisha Roho Mtakatifu mambo yako yote, utakuwa mtu mwenye nafasi nzuri mno na bora mno na ya baraka mno. Nikisoma andiko la kitabu cha Matendo ya Mitume, ni andiko nalolipenda sana. Kwa hiyo naweza nikalirudia kila ninapofundisha. Yesu Kristo aliongea na wanafunzi wake katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari ule wa 4, akawapatia amri. Nasema tena, narudia kusema hivi, swala la uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako na katika maisha ya kanisa sio ombi. Mwambie jirani yako, sio ombi, ni amri. Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza. Ni amri, aliwaagiza. Hakuwaomba. Aliwaagiza wasitoke Yerusalem, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Alikuwa ameshaizungumzia wakiwa pamoja. Mstari wa 8 akamwambia, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa. Maana hawakuwa, walikuwa hawajafanyika bado. Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalem na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Juzi nilivyokuwa nafundisha hapa, sijui ni Jumapili siku gani ile, niliwaambia hivi, huwa tunapewa nguvu ya kuendelea. Sisi mambo yetu ni mbele kwa mbele. Tukianza jambo Jerusalem, haliishii wapi jamani? Jerusalem. Tunakwenda mpaka Samaria, tunakwenda mpaka Uyahudi, tunakwenda mpaka kule mbali kabisa, misho ya nchi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho nilitaka nikizungumzia alafu ndio niingie kwenye somo la leo ni kwamba wewe umefanywa shahidi. Wewe ni shahidi. Anasema utakuwa, maana haukuwa. Utafanywa kuwa shahidi. Nini maana ya shahidi? Nilisema jamani, hiki kitu ni kitu cha kuwaza. Hivi shahidi ni mtu wa namna gani? Hata tukienda kwanza, shahidi bana ni neno la kimahakama, ni neno la kisheria. Swala la kuwa shahidi. Ili uwe shahidi wa jambo lolote, ni lazima uwe uliona kwa macho yako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda ulikigusa hicho kitu. Labda ulishiriki kwa namna moja au nyingine. Unasema nilikuwepo, niliona kikitokea, aliniambia, nilikisikia kwa masikio ya kwangu mimi mwenyewe, aliniambia. Sasa Yesu ametufanya sisi mashahidi wa yale mambo anayoyatenda katika maisha yetu kila itwapo leo. Wewe ni shahidi wa Kristo kwa jambo gani ambalo amekutendea? Lazima ufikie mahali useme ameniponya mimi. Sio habari ya kusikia, sio habari za Yesu anayeponyaga, habari za Yesu anayefufua. Amenifufua mimi katika ufu wa dhambi. Ndio mimi nikasimama mahali pengi husimama nikawaambia watu, mimi ni shahidi wa Yesu. Mambo makubwa matatu alionitendea Bwana Yesu. Nilikuwa mwenye dhambi, lakini mimi leo nimeokoka. Mimi leo ni mtakatifu. Mimi leo nina safari ya kwenda mbinguni. Mimi ni shahidi, nilikuwa mwenye dhambi kweli kweli, lakini leo mimi nimeokoka. Naweza kushahidi, naweza kushuhudia hiyo kitu ya kwamba Yesu jamani anaokoa, ameniokoa mimi. Haleluya. Lakini pia mimi nilikuwa masikini hohe hae. Huu ushuhuda nimewahi kusema mara nyingi na sitaka nisahau. Kwa sababu gani? Mimi ni mshuhuda wa Yesu. Lakini leo mimi sio maskini. At Least nina mahitaji na naweza kuwa baraka kwa mtu. Mimi ni shahidi ya kwamba leo unaweza kuwa maskini, unaweza kuwa katika hali mbaya mbovu ya maisha haya, lakini Yesu akakuinua. Yesu akakuinua. Haleluya. Jambo jingine ni kwamba mimi nimewahi kuugua, nimewahi kuwa mgonjwa, mgonjwa kweli kweli, nikapata kansa stage 3 na kufa kabisa, nabebwa natolewa ndani, na nikaanza chemotherapy. Leo nina miaka 9 duniani ninaishi, wakati nilipewa miezi 16 tu ya kuishi. Mimi ni shahidi. Mimi ni shahidi wa Yesu ya kwamba anaponya magonjwa yote. Tena kwanza yakiwa yale magonjwa yale mabaya kabisa ambayo dunia inaogopa kupita kawaida, yeye ndio kabambe katika hayo. Umeelewa maana ya kuwa shahidi wa Kristo eh? Wewe una ya kwako, huyu ana ya kwake. Kila mtu akisimamishwa hapa ana jambo lake ambalo anaweza kusema mimi ni shahidi wa Yesu. Yesu anatutaka twende tukawe mashahidi wa Kristo. Leo nataka tujifunze majina ya huyu Roho Mtakatifu anayetuwezesha kuwa mashahidi wa Kristo, na tutaanza na kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza. Nitakuwa nasoma maandiko mengi sana leo. Tajitahidi niende haraka kwa sababu ninataja tu, na kama kuna watu wengine labda mtanisaidia kwa haraka kufungua, tutasaidiana. Majina ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Nimetaka tu kukuhimiza ya kwamba naomba ukumbuke wewe ni shahidi wa Mungu, na yule Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako ndiye anayekupa nguvu na uweza wa kusema na kutamka. Lazima useme hivi, mimi leo nimekutana na Yesu. Mguso wake umenigusa. Leo amenigusa. Leo naweza kushuhudia ya kwamba leo nimekutana na Yesu. Leo nimeponywa. Leo nimebarikiwa. Leo, sio jana. Leo nimekutana na Yesu. Nimeongea naye leo. Yuko hai na anajibu maombi. Unatakiwa ufikie mahali hapo ya kwamba wewe ni shahidi wa mambo ambayo umeyaona, umeyatouch, umeyagusa. Unajua miguso ya kiungu. Jamani, mnanielewa kweli? Tuko pamoja? Twende tuangalie majina ya Roho Mtakatifu. Jina la kwanza naloanza nalo ni Mwanzo 1 mstari wa 2. Biblia anaitwa Roho ya Mungu. Kile kile kitu ambacho nimekuwa nikiwaambia. Huyu anaitwa Roho ya Mungu. Anasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Jina la Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho ya Mungu. Ana majina hapa ninayo karibu 30 na yako, kama hapa nitataja kama 20 na hivi. Majina kabisa. Anaitwa, mstari ule wa pili anaitwa Roho ya Mungu. Mathayo 10:19. Fungua Mathayo 10:19. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba. Umeona hiyo? Leo nakufundisha majina ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukafikiri sasa, mama wewe, hii majina inatusaidia nini? Nikwambie, utayahitaji. Unafikiri kwa nini Mungu alikuwa anaitwa El Shaddai, Jehovah Shammah, Jehovah Shalom, Jehovah Tsidkenu? Alikuwa anaitwa kulingana na mahitaji ya siku. Unaweza siku hiyo unahitaji pendo la Baba, unahitaji kumbatio la Baba, unasema Roho wa Baba njoo uyaguse maisha yangu. Mmenielewa kanisa? Haleluya. Anaitwa Roho wa Baba. Anaitwa Roho wa Baba. Tuangalie kitabu cha Isaya 63. Isaya 63. Nitasoma mstari ule wa 11. Ndipo alipozikumbuka siku za kale za Musa Na watu wake akisema, yuko wapi yeye aliyewapandisha kutoka bahari pamoja na wachungaji wa makundi? Yuko wapi yeye aliyetia kati yao Roho yake Mtakatifu? Huyu anaitwa, ukikuta nishafundisha hapa nikasema wakati unasoma Biblia yako ukakuta ara kubwa, hata kama ni kwenye Agano la Kale, hata kama ni Agano Jipya, huyu ni Roho Mtakatifu. Ukikuta ara ndogo ni roho ya mwanadamu au roho ya wanyama. Mara chache sana kuna nyakati unasoma unaona kama ni Roho Mtakatifu, lakini imeandikwa kwa ara ndogo, lakini ara kubwa mara zote ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo akaitwa Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo huyu Roho anaitwa Mtakatifu. Haleluya. Wagalatia 4:6. Kama mtu amepata, naomba ukipata kabla yangu soma tu 4:6 tafadhali, nitashukuru ili twende haraka. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe. Hili ni jina lake lingine. Anaitwa Roho wa mwanawe, Roho wa mwana. Tuko pamoja jamani? Leo nawafundisha kuhusu majina tofauti tofauti ya Roho Mtakatifu, Roho wa mwana. Twende Wafilipi 1:19. Wafilipi 1:19. Maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Sijui kama mmesikia kweli. Roho wa Yesu Kristo. Anaitwa Roho wa Kristo. Roho wa Yesu Kristo. Na hii inanifurahisha sana. Sijui wewe, lakini mimi siku zote nafikiri na malezi yangu ya dini nilikotoka, nilimtenga sana Mungu. Nilionaga kama vitu vitatu tofauti. Kwa hiyo labda Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni vitu tofauti. Lakini baada ya kujifunza katika mafundisho ambayo nimejifunza huku baada ya kuokoka, nikagundua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu yule yule. Kwa hiyo anapokuwa ni Roho Mungu, ni Roho wa Kristo vile vile. Ni kwamba Mungu alivaa mwili akafanyika Kristo, manake Mwokozi wa wanadamu. Na angeweza kutuokoa hivyo hivyo katika hali hiyo ambayo tunamwona kama Mungu Baba katika uwezo wake, lakini alivaa mwili ili na sisi tuweze kuelewana naye. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Roho wa Kristo. Leo ukikutana na jambo zito unalivuka kwa wepesi kwa sababu Roho wa Kristo anakaa ndani yako. Roho yule yule aliyemfufua Kristo kutoka wafu anakaa ndani yako. Roho yule yule aliyemshindia Kristo uzinzi na uasherati akiwa kijana anakaa ndani yako. Roho yule yule aliyemwezesha Kristo Yesu asiibe, asifanye chochote cha uovu, au asiwe na chuki, asiwe na umbea, asiwe na kusengenya, asiwe na mambo ya udunia, anakaa ndani yako. Roho wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa ndani yako Roho wa Kristo. Tuongeze andiko lingine. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka 10. Tutaenda mpaka mstari wa 11. Nasoma. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa, au niseme uliotabiriwa na Roho wa Kristo aliyokuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata. Roho wa Kristo ndiye anayekaa ndani yetu. Na hii inanitia moyo. Kama Roho wa Kristo anakaa ndani yangu, naweza kuvuka salama. Naweza kuvuka katika mapito ya maisha haya.
Kwa sababu Roho wa Kristo ambaye alimvusha Kristo katika mapito ya dunia, Biblia inasema wala hakutenda dhambi, atanivusha na mimi tena. Haleluya. Yesu alishinda dhambi na mauti. Hata alimnyang'anya Ibilisi funguo za mauti na kuzimu. Mimi pia nina uzima, nina nguvu, nina ushindi juu ya Ibilisi shetani. Akileta kitu chochote, kwa sababu roho ya Kristo, ile roho ya ushindi imenivaa, inakaa ndani yangu. Mimi nashinda. Nashinda dhambi, nashinda kila kitu. Nashinda umaskini, nashinda kila kitu. Kwa sababu jamani, roho ya Kristo inakaa ndani yangu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Mpe Yesu makofi basi. Maana ukweli, ufahamu wa mambo haya unakusaidia uishi umesimama kifua mbele. Kwa sababu wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi, kwa sababu ya Kristo Yesu na roho ya Kristo inayokaa ndani yako. Amen. Haleluya. Leo tunajifunza majina ya Roho Mtakatifu. Tumeanza na kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 2, Biblia inamuita Roho wa Mungu. Isaya 63:11 Biblia inamuita Roho Mtakatifu. Mathayo 10:19 mpaka 20 anaitwa Roho wa Baba. Roho wa Baba. Unajua kama Roho wa Baba anakaa ndani yako, anakuondolea uyatima. Unajua watoto wengi duniani siku za leo hawana shida sana ya wamama. Wamama wengi wako na watoto, lakini kitu watoto wanakosa ni baba. Baba. Na baba akikosekana kwenye maisha ya mtoto, we utajua tu. Hata ukutane naye ofisini au kazini au kwenye basi, utagundua huyu ana baba huyu. Anakosa ile mamlaka ya uungu na uyatima unamfunika kabisa. Lakini sisi tunatembea na roho ya Baba. Haleluya. Kwa hiyo sisi sio yatima tena, hatuna woga. Tuna uhakika wa pendo la Baba kwa sababu Roho wa Baba anakaa ndani yetu. Nisema pale mwanzoni nikasema haya majina ya Roho Mtakatifu ni sawasawa na yale majina ya Mungu ambayo anaitwa El Shaddai, anaitwa Jehovah Shammah, anaitwa Jehovah Jireh, anaitwa majina kama hayo mengi mengi, kumtaja Mungu kulingana na uhitaji wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unamkuta Ibrahim, au niseme Abraham, alikuwa katika kile kipindi cha kutaka kumchinja yule kijana wake. Lakini akajibu mtoto wake akamwambia, Jehovah Jireh, Mungu atatoa, Mungu atapata. Alimuhitaji kwa wakati ule. Kwa hiyo haya majina anayokufundisha utayatumia kwa wakati. Ukihitaji baba, ukisikia upungufu wa pendo la baba, roho ya uyatima, kukata tamaa, kuvunjika moyo kuna kujia, sema mimi nina roho wa Baba. Unafungua andiko la Mathayo 10:19 hadi 20. Nimesema roho wa Mwana, roho wa Kristo, na nimezungumzia sana hapo kwamba roho wa Kristo ndio yule aliyemfufua Kristo. Na kama roho wa Kristo yule aliyemfufua kutoka katika wafu kama anakaa ndani yetu, ina maana ufu, umauti hauwezi kutupata. Nimefurahi sana alichokisema Dennis leo. Akasema hatuachi kupita katika mateso, hatuachi magonjwa hayaachi wakati mwingine kutupitia, lakini tunaponywa. Haleluya. Kwa nini? Roho wa Kristo anakaa ndani yetu. Kwa hiyo likija jaribu lile ambalo mtu mwingine litamwangusha kabisa, litamtoa katika imani, sio mimi wala sio wewe ambaye umekaa kikakamavu na Roho wa Kristo anakaa ndani yako. Haleluya. Tuangalie Wakorinto wa pili mlango wa 3:17. Mimi nitafungua Waebrania 10:29. Karibu.
Nasoma. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Anaitwa Roho wa Bwana.
Nakutajia tu majina ya Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa Bwana. Alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Hebu naomba ufungue Yohana 14:17. Mimi ninasoma Waebrania 10 mstari ule wa 29. Biblia inasema, mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Anaitwa Roho wa neema.
Tunahitaji sana kutembea na neema ya Mungu katika maisha. Roho Mtakatifu ni roho wa neema. Karibu usome Yohana 14:17.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Hilo andiko lazima na mimi nitalirudia. Nalipenda sana andiko hilo. 14:17 anasema huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kule kwenye dunia hawafanyi nini jamani? Hawamtambui, hawamjuagi. Hebu ngoja niwasomee kuanzia mstari wa 16, 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, anaitwa Roho wa kweli, jina lake lingine hilo, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Hili ndilo andiko nilikuwa nimewatajia hapo mwanzo, nikawaambia hivi, Mungu katika utatu wake alikaa. Tuna Mungu siku zote amekuwepo milele, lakini baada ya anguko akavaa mwili, akamtuma Yesu Kristo. Yesu akakaa kwetu, akatuponya, akafufua watu wetu, akatenda miujiza mingi, lakini akafa, akaingia kuzimu, akafanya aliyoyafanya. Biblia inasema akamnyang'anya Ibilisi funguo za mauti na kuzimu. Sijui nyie kama mna raha. Mauti hainipati mimi kwa sababu gani jamani? Funguo yake amekamata Bwana wangu Yesu. Ibilisi hawezi tu kuamua kuniua. Hawezi. Hawezi kuamua tu leo namuua Mama Shoo, namtupia liugonjwa, namsababishia accident. Ninalindwa na nguvu za Mungu ambaye ni roho wa uzima anayekaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akakaa kwetu akatuokoa, lakini akapaa akaondoka. Alipoondoka akarudi sasa kama Roho Mtakatifu, akasema hivi, sitawaacha yatima. Sisi sio yatima. Sisi Baba tunaye, yuko katikati yetu. Kuna watu wana mafundisho ambayo mimi huwa sikimbizani nayo sana, wanamwitaga Mungu Roho Mtakatifu kama mama, kwamba ana mambo yale kama mama, matendo ya mama, kwa sababu ya ku-nurture, kunyonyesha, kulea, kukumbatia, kutia joto ile Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kifupi, sisi sio yatima. Haleluya. Sisi sio yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tumesema roho wa neema, roho wa kweli. Hebu fungua Warumi 8:2, au niseme anza mstari wa kwanza na wa pili. Mwingine naomba anisaidie kufungua waraka wa kwanza wa Petro 4:14. Mimi nitasoma Waebrania 12:29. Leo nawafundisha tu kuhusu majina ya Roho Mtakatifu.
Warumi 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Wow.
Amen.
Roho wa uzima, kwamba tunatembea na roho ya uzima. Kwa hiyo ile roho ya mauti haina nguvu kwetu. Hebu rudia hiyo andiko, rudia tena baba. Rudia taratibu kabisa kila mtu asikie.
Basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Amen. Roho wa uzima versus, au nalinganisha au napambanisha na roho ya mauti. Roho ya uzima ndio inayokaa ndani yetu na roho ya mauti haina nguvu kwetu. Hili ni andiko zuri, haya ni mafundisho mazuri. Kwa sababu sijui kama ninyi wenzangu mnapitiaga mapito ya kuogopa kitu kama ajali labda.
Labda naweza kufa. Labda mtoto wangu Christian akienda shule, Mungu wangu yeye atarudi salama, au mume wangu yeye amepanda ndege atafika yeye. Yaani hayo maswali fulani fulani sijui kama nyie yanawapataga. Mimi ananipataga pataga. Lakini ninapogundua ya kwamba roho wa uzima yuko ndani yangu, inanitia moyo, siogopi tena. Najua watakuwa salama, maana wamefunikwa na nguvu za Mungu. Kama jinsi ya Mungu, kama jinsi ambavyo Roho wa Mungu tuliosoma pale kitabu cha Mwanzo mstari wa 2, Roho wa Mungu alivyokuwa amefunika, amekava, amefunika kila mahali, ndivyo ambavyo anayafunika maisha ya watoto wangu. Kuna nyakati nasikiaga habari mbaya zinazoendelea kule Dar es Salaam. Mara hiki kimetokea, mara mlipuko umetokea, mara kuna corona, alafu watu wanaenda kule Kariakoo, watu ni wengi sana, na yale maeneo ya kuuza samaki kule beach. Nasema nakaa naomba Mungu, he Mungu, watoto wangu wasiende kule beach. Utamzuia aache kwenda beach? La kufanya ni kumfunika tu na roho wa uzima. Haleluya kanisa. Ni kumfunika tu mtoto wako na roho, unamwomba Mungu amfunike tu na huyo roho wa uzima. Ampeleke shule, amrudishe. Apande ndege, afike. Hivyo tu. Kwa sababu roho ya mauti haina nguvu kwetu, kwa sababu ya roho wa uzima. Amen. Roho wa uzima. Nani ana waraka kwanza Petro tusome?
Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Hilo ndio andiko nilikuwa nalitafuta, kwamba roho wa utukufu anakukalia. Kwa hiyo yule roho wa utukufu anapokukalia, hata majirani zako wakakusengenya, wakakulaumu, wakakusingizia, hawawezi kitu, kwa sababu roho wa utukufu anakaa ndani yako. Utakumbuka tumejifunza mara nyingi hapa kanisani kwamba Yesu Kristo alipokuwa anaomba katika kile kitabu cha Yohana mlango ule wa 17, anaomba, anasema, anaomba in such a way kwamba utukufu ule ulionipa mimi nimefanya nini? Nimewapa wao. Kwa hiyo wewe ni mtukufu, unatembea na utukufu wa Mungu. Na mtu ambaye amefunikwa na utukufu anajaliwa sana. Ni kama mkuu wa nchi yetu, yule ni mtukufu, mtukufu rais mama yetu Samia, yule ni mtukufu. Kwa hiyo huwezi kumfikia kimchezo mchezo. Lakini naomba niseme, yule mama ni rais au rais yeyote wa nchi yoyote, anakuwa na utukufu ambao anaupokea kutoka kwa wanadamu. Lakini mimi na wewe ambao tunamwamini Mungu na roho ya utukufu inakaa ndani yetu, utukufu wetu ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo shetani anapokuja, huwa anakuja. Mara nyingine unakuta watu wanakupatia simulizi, wanasema hivi, wachawi walikuja nyumbani kwake wakitaka kuingia katika namna yoyote ili kuwadhuru ile familia, wanakuta moto wa Mungu umezingira ile familia. Mimi namjua baba mmoja ambaye nafikiri na nyie mnamfahamu, Mchungaji Kiwia. Yule baba anatoaga hadithi za ajabu kweli. Wakati mwingine watu walikuwa wanajipanga kuja nyumbani kwake kumfanyia mambo mabaya ya kumuumiza na kumdhuru kwa sababu ya kuhubiri Injili kule Meru. Anasema kuna kipindi watu walikuwa wanakuja wanakuta nyumba yake imezingirwa na siafu, hakuna pa kupita. Unajua siafu wakiwa wengi na hakuna pa kukanyaga, nyumba nzima imezungukwa na siafu, ukikanyaga hapa unang'ata, unakota. Mungu bana wakati mwingine anatuma majeshi yake ya mbingu yanakulinda na kukutunza kwa sababu wewe umejaa utukufu wa Mungu. Biblia inamwita Roho wa utukufu. Haleluya. Kitabu cha Waebrania 12:29 inasema Mungu wetu ni moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia vile vile ni moto. Hiyo ni Waebrania 12:29. Mungu wetu ni moto. Tena mahali pengine ameitwa moto ulao. Hebu tuangalie jina jingine, Isaya 11:2 Na Matendo 1 mstari wa 8. Niwaambie jina zuri sana la Roho Mtakatifu. Mimi nalipenda. Nayapenda yote, lakini hili nalipenda kabisa.
Na Roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, na roho ya ushauri na uweza, na roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Huyo alikuwa anamzungumzia Yesu, si ndio eh? Hebu angalia Matendo 1:8.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Haleluya. Roho wa nguvu. Roho wa nguvu. Biblia katika kitabu hiki cha Isaya 11, nimerudi pale, tukianza mstari wa kwanza, anasema basi litatokea chipukizi katika shina la Yese na tawi, anamzungumzia Yesu hapa, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, na hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza. Hii hapa anaitwa roho ya uweza, anaitwa roho ya maarifa, anaitwa roho ya kumcha Bwana, inaitwa roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu. Haya yote ni majina yake na anakaa ndani yetu. Mimi najisikia vizuri sana nikisoma maandiko haya. Ninatiwa moyo kujua Roho Mtakatifu anayekaa ndani yangu ni roho nzito kabisa, ni roho wa Mungu. Biblia inasema mtapokea nguvu. Hii nguvu Bwana ni dynamic power. Ni nguvu inayobadilisha mambo. Nilipokuwa nawafundisha kuhusu majina ya mfanano ya Roho Mtakatifu, niliwaambia Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Lakini ni ule upepo wa kisulisuli ambao ukija mahali unabeba takataka zote. Jamani kanisa, ngoja niongee na nyie kidogo. Mimi hapa naweza tu nikasoma maandishi haya, tukasoma, tukajaribu kusoma, tukaeleweshana. Lakini ukweli kabisa, kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji sana Mungu Roho Mtakatifu. Na anapokuwepo katika maisha yetu, anatusaidia mambo mengi sana. Ndio maana anajaribu kukuonyesha na kuambia, oh, ni roho ya hekima. Kuna saa unahitaji hekima. Roho ya hekima anapokuwepo ndani yako, anaweza akakutatulia maswali ambayo kwa namna ya kawaida huwezi kuweza kuyatatua. Lakini roho ya hekima inapokaa ndani, roho ya fahamu, anaitwa roho ya fahamu, knowledge of God, roho ya fahamu ya Mungu inakukalia wewe. Wewe sio mtu wa kawaida. Akili yako wewe sio ya kawaida. Unapokuwa creative, unapofanya mambo, mkumbuke Aholiab na Bezalel. Ile roho ya hekima, roho ya ustadi wa kazi ilipowakalia, walifanya maajabu. Kwa hiyo mimi nimefikia mahali nikasema, Mungu wangu, hili somo la Roho Mtakatifu wala sitaweza kulimaliza. Ni kubwa mno. Tunamhitaji sana Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho ya uamsho. Nilikuwa nasoma mahali leo kitabu cha Ezekiel. Tukasoma pamoja, tukaangalia pale jinsi ambavyo ile roho wa Mungu anapokuja katika maisha analeta zoe, analeta uzima, uhai. Maeneo yale ambayo yalikuwa makavu, pande za pande ya mito, ule mto uliotoka katika ile Ezekiel 47 ulipokuja kupita, ulipita ukawa ukifika mahali unatia uponyaji. Pale mahali panaponyeka. Wale wanyama ambao walikuwepo katika maji ambayo labda ni maji mafu, yule roho uzima anapofika panaponyeka. Na maandishi mengi sana hapa, sijui kama muda unaniruhusu. Lakini niseme ya kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nitawaongezea maandishi, mistari miwili tu ya Biblia, Alafu nitawapa nafasi tuombe. Na nitawaongoza katika kuomba. Nitawatajia maneno haya ili we uombe katika hiyo namna. Natamani sana kanisa la Mungu KICC na kanisa la Mungu Tanzania na dunia nzima tujifunze kumtegemea Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu ni kila kitu kwetu. Naomba tusome Isaya 4 mstari wa 4. Mimi nitasoma Zaburi 51 mstari wa 12. Haleluya.
Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza.
Anaitwa roho ya hukumu, roho wa hukumu. Roho Mtakatifu pia anafanya kazi ya kuonyesha hapa ni sawa, hapa sio sawa. Na roho wa hukumu anapokaa ndani yako, anahukumu mambo, anafanya kuonyesha kwamba hiki kitu hakijakaa sawa. Roho wa hukumu anakusaidia wewe kupata ule utambuzi wa mema na mabaya, jambo ambalo tulilipoteza, tuliliharibu, kwa sababu wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Mungu sio mchoyo wala sio mnyimivu wala sio dikteta, lakini alitaka tujifunze kurejea kwake, kujua lipi ni jema na lipi ni baya. Lakini kwa sababu ya anguko, wanadamu wakapata uwezo, ujuzi wa mema na mabaya, ambao ndio kitu kinatutesa mpaka leo. Kila siku tunajaribu, hapa jema, hapa baya, hapa hii nzuri au hii mbaya, nifanye hii, nifanye biashara hii, sijui nijaribu hii. Tusingekuwa hata na haja ya kujaribu biashara. Ungejua tu huyu ndiye mke wangu wa kumwoa. Kusingekuwa na shida ya kwamba mimi sijui ni moe huyu au ni moe huyu, sijui nifanye biashara ya mandazi au niendeshe gari. Mungu angetuongoza sawia. Lakini tumepewa roho wa hukumu anakaa ndani yetu ili kutupa uwezo wa kuhukumu na kufanya chaguzi, kujua hiki ni sawa, hiki sio sawa. Jambo la mwisho, napenda sana hii mstari wa mlango ule wa Zaburi 51 mstari wa 12, Biblia inasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Kumbuka Daudi hapa alikuwa analia, ni saa zile anafanya ile toba yake, anamwomba uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Alikuwa anafanya toba hapa. Mstari wa 12 anasema unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Hey. Hebu tusimame tumuombe Mungu roho ya wepesi. Kuna nyakati tunakuwa tumebeba mambo mazito kanisa, unashindwa eti ujue ufanye nini, mambo ni mazito, umechoka, umekata tamaa, hujui uende wapi, huna msaada, huna hela, huna. Mimi nakutana na watu mpaka na wakati mwingine inanisumbua. Mtu anakuja na kueleza issue yake, ni mambo mazito. Lakini Mungu anaweza kukupa roho ya wepesi katika mambo, akakurahisishia mambo, mambo yakawa mepesi kwako. Jioni ya leo nimewafundisha kuhusu somo la majina ya Roho Mtakatifu. Sio kwa sababu tunataka uyajue, hapana. Nataka uyatumie. Haleluya. Nataka tuende mbele za Mungu, tumtamke Mungu Roho Mtakatifu, tumwite Roho wa Mungu, tumwite Roho wa Baba, tumwite Roho wa Mwana, tumwite Roho wa Kristo. Nimewaambia Roho wa Kristo anapokaa ndani yetu, wokovu wake unatuendesha.
Maji yako yaliyo hai
Tumwite Roho wa Bwana, tumwite Roho wa neema. Ni kitu gani unachokihitaji ufanyiziwe neema na Bwana?
tiririke.
Atakufanyizia neema za aina mbalimbali unazozihitaji. Roho wa kweli, Roho wa uzima, Roho wa utukufu, moto ulao. Tumwite Mungu Roho wa nguvu, Roho wa hukumu, akusaidie kuweza kupambanua mema na mabaya. Lakini pia atupe roho ya wepesi. Haleluya.
Maji yako yaliyo hai Yatiririke ndani yangu.
Oh, rashenda la masaya bashanda rabos.
Roho wako
Hebu endelea kusema na Roho Mtakatifu, endelea kunena, endelea kuomba.
Tawale maisha
Roho Mungu yuko mahali hapa ili ayaguse mahitaji yako, aponye maisha yako, akufanyizie wepesi kwenye moyo wako ili uweze kuvuka katika mapito yako, akuondolee mizigo na akuvike utakatifu, kwa sababu yeye ni mtakatifu.
katika kila hali isumbuayo fahamu, mizigo masumbufu, Yesu nina kutika,
Roho ya Baba itakusaidia kabisa kukuondolea uyatima.
maji yako yaliyo hai yatiririke ndani yangu.
Roho wa Baba reka shana marando robo shana basia.
Yes, Lord.
Roho wa Baba anatuondolea hali ya kuwa yatima, ya kuombaomba, ya kuwa mtu mwenye shida, ya kuwa mtu wa kujiona mnyonge.
Roho wako Mtakatifu atawale maisha
Wewe sio mnyonge, wewe sio yatima, wewe una Baba.
katika kila hali isumbuayo fahamu,
Shekarama seka ya babariando, yule Roho wa Kristo anakaa ndani yako, Roho uzima anakaa ndani yako.
mizigo masumbufu,
Oh God Almighty, help us Father God.
Yesu nina kutisha rabushi.
Na ile roho iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu ndio inayokuendesha, itakufufulia biashara yako inayotaka kufa, itakufufulia ndoa yako ambayo haijakaa sawa sawa, itafufua watoto wako wanaopotea.
Let your living water flow on my soul.
Ni roho ya ufufuo, ni roho ya ufufuo, ni roho inayofufua mambo.
Roho wako Mtakatifu
Roho ya Kristo, Roho wa Bwana, Roho wa neema, Roho wa kweli, Roho wa uzima, Roho wa utukufu.
atawale maisha katika kila hali isumbuayo maisha yangu, mizigo masumbufu, Yesu
Ora sanda la bosha reko bosa ya mashalakasa. Haleluya. Baba, saidia ukatutie ile roho ya nguvu, roho wa nguvu,
ninakutika, mizigo masumbufu, Yesu ninakutika, hey!
nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu itendayo ajabu, nguvu ifanyayo mambo ya ajabu, nguvu inayoweza kubadilisha mambo.
Katika kila hali isumbuayo fahamu,
Roho Mtakatifu ni roho wa nguvu. Anasema itakuja nguvu juu yako na itakufanya, itakubadilisha, itakuondoa kuwa mtu wa kawaida, utakuwa shuhuda wa matendo ya Mungu anayotenda katika maisha yako kila siku, kwa sababu nguvu ya Mungu inakaa ndani yako.
Roho wako Mtakatifu uji ndani yangu,
Baba, asante kwa maneno yako. Yesu kabashela bosa la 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 la.
maji yako yaliyo hai yatiririke ndani yangu,
Reko na la mayandoro boriandere bashita. Teka bashalabosa. Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, hebu nena kwa lugha, nyosha mikono yako miwili juu, nena kwa lugha.
Roho wako Mtakatifu atawale maisha
Roho Mtakatifu akujaze kabisa, ili kanisa ni kanisa ambalo limejaa nguvu za Mungu. Oh Bwana Yesu. Reko koshana masa rela la mayendo loboriandere la la boshika sete kabashelo borina na masa ritwa kabashela kababa.
Yesu kutika usumbuase
Oh, hallelujah.
maji yako yaliyo
Baseke yanda rabasa ripa kanda rabasa payanda riba koria masa payanda rabaseke. Bwana, asante kwa Roho wako wa uzima.